Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, najua tumetoka kusikia wote waliopo katika ukumbi huu. Naomba nikubali kuwa natambua uwepo wa viongozi wote meza kuu, wageni wote walioko mahali hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dodoma uko salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao za msingi kama kawaida. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana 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 wageni wetu wote katika mkoa wa Dodoma, karibuni sana. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambazo unaendelea kuzifanya, sio tu kwa mkoa wa Dodoma bali kwa Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, najua wakati wote wanasema unapofanya jambo la mabadiliko kuna kuwa na makundi matatu yanajitokeza watu. Wako ambao kwa Kigogo wanasema early adopters, ambao wanakubali haraka. Wako wale wa kawaida wanajiuliza niende nisiende, lakini kundi lingine ni lile ambalo huwa halitaki kukubali mpaka lione matokeo. Mheshimiwa Rais, tafsiri ya kuwa kiongozi ni kuhangaika kwa sababu wewe unakuwa unajua faida na uzuri wa jambo hilo. Faida yake ni kuwa wewe unaamua kwa kushirikisha wale ambao wanaelewa umuhimu na faida ya jambo hilo, na wale wengine ambao ni wabishi wanataka waone matokeo huwa wanakuja kuwa ni wafaidika wa kwanza au washabiki wakubwa baada ya kuona matokeo. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukupongeza sana. Umekuwa kiongozi mahiri, kiongozi thabiti kwa mambo mengi, lakini leo tunashuhudia jambo kubwa la kimkakati katika historia ya nchi yetu ambayo naamini na ninamwomba Mwenyezi Mungu tuweze kushuhudia matunda na faida na jinsi ambavyo Watanzania wataendelea kufurahia matunda yake. Ni uamuzi sahihi kwa wakati sahihi na ni jambo sahihi. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dodoma uko eneo la kimkakati. Kwa haya yanayoendelea, sisi tunasema nataka Dodoma uwe mji wa kimkakati, au wenzetu kwa Kigogo wanasema logistics city. Ili kuwa mji wa kimkakati umeshatuwekea miundombinu ya kutosha, barabara zinatosha, treni ya mwendokasi ipo, ndege inaendelea, itakamilika karibuni za kimataifa. Lakini tuna kitu pia inaitwa bandari kavu, bandari ya nchi kavu, kwa sababu hatujabahatika kuwa na bahari. Mheshimiwa Rais, ili Dodoma iendelee kukua pia kiuchumi, inahitaji muunganiko wa bahari iliyoko Dar es Salaam na mizigo yake, na Dodoma kama mji wa kimkakati na mibarabara zote zipo, kuwa eneo la usambazaji wa bidhaa kwa mikoa yote ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kuwepo kwa jambo hili pia ni neema kwa mkoa wetu. Tutatumia jambo hili kuhakikisha tunafaidika kwa kuhakikisha makontena yanakuja Dodoma, kutokea Dodoma yanasambazwa kwenda mikoa yote ya Tanzania ambayo inaungana na Dodoma, aidha kwa kutumia barabara, aidha kwa kutumia treni na miundombinu yote ambayo umetuwekea. Sisi Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha jambo hili linakamilika kwa ufanisi mkubwa, lakini pia matunda yake kuweza kuonekana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimalizie kwa kukupongeza sana, nikutakia afya njema, heri na fanaka katika kuwatumikia Watanzania. Asanteni sana.